Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji ambaye Mungu amekupa neema majira haya ya usiku kuweza kunisikiliza kutoka kule uliko, nichukue nafasi kukukaribisha sana katika siku nyingine, ikiwa ni siku ya 4 katika semina yetu ambayo tumeendelea kuendelea kujifunza neno la Mungu mahali hapa. Lakini nikukumbushe kwamba katika semina yetu tumeongozwa na tunaendelea kuongozwa na kichwa kinachosema ndoto unazoota na matokeo yake. Ndoto unazoota na matokeo yake. Katika semina hii tumeona fasili mbalimbali za ndoto, lakini tumeona maana ya ndoto, lakini pia tumeona makundi ya ndoto, tumeona vitu mbalimbali vinavyohusiana na ndoto. Na leo natamani kabla ya kuendelea kujifunza somo hili tuweze kuomba mbele za Mungu. Pale ulipo funika macho yako na tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Mungu wetu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni jambo la baraka sana, lakini pia ni jambo la neema sana kwamba katika usiku huu umetupa nafasi sisi kuweza kuendelea na semina hii ndani ya kundi hili ambalo e Bwana umetuweka kama wanafunzi wako, kama wafuasi wako, kama watoto wako ambao e Bwana una nia na maisha yetu, ambao e Bwana una makusudi na maisha yetu, ambao e Bwana umetuweka kwa ajili ya kutufundisha, lakini pia kutuponya na kutubariki na kutuinua. E Bwana, lihimidiwe jina lako Mungu uliye mkuu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu nazo nchi zimejawa sifa na heshima na tukuzo na adhama. E Bwana, nami ninakusihi Mungu, pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu ndani ya mioyo yetu. E Bwana, kila mmoja mmoja ana shukrani yake kwa namna ambavyo e Bwana umemsaidia, kwa namna ambavyo e Bwana umempigania, kwa namna ambavyo e Bwana umemtetea, kwa namna ambavyo e Bwana umeshughulika na maisha yake. E Bwana, inawezekana kuna wengine kwa njia ya somo hili umewahudumia mahali hapa na umewafungua e Bwana, na ndani ya mioyo yao wamejawa shukrani kwa jinsi ambavyo e Bwana umeshughulika na maisha yao. Kuna wengine walikuwa waoni njia, lakini wameziona njia. Kuna wengine Bwana walikuwa wamekata tamaa, lakini wameinuliwa. Kuna wengine walikuwa wamechoka, lakini Bwana umewatia nguvu. Kuna wengine walikuwa kwenye vifungo, lakini Bwana umewafungua. Kuna wengine walikuwa katika shida mbalimbali, lakini Bwana umekutana nao. Kila mmoja ana ushuhuda wake, na kila mmoja analikiri jina lako, na kila mmoja anasema ya kwamba kama sio wewe uliyekuwa pamoja naye katika maisha yake, inawezekana Bwana asingefika hapa alipo. Na ndio maana kuna wengine wanakiri ya kwamba hata sasa Bwana umewasaidia, hata sasa Bwana umewasaidia. Ni msaada wako tu ambao umewasaidia, ni msaada wako tu ambao Bwana umewasaidia, na ni nguvu zako ambazo zimewasaidia, ni ile neema yako ambayo Bwana umesema katika neno lako ya kwamba neema yako yatosha, ndiyo ambayo ilitembea na maisha yao nyakati zote za jua na mvua, nyakati zote za furaha, vicheko, maumivu na huzuni ndani ya mioyo yao, lakini Bwana ulikuwa pamoja nao na ukatembea nao. Wengine Bwana hawakuona tumaini, lakini ukawapa tumaini. Wengine Bwana mbele yao waliona giza, lakini Mungu uliwashataa na wakaiona nuru kwa upya katika maisha yao. Mungu, pokea sifa zao, pokea heshima zao e Bwana, pokea e Bwana vile ambavyo kila mmoja amejawa na shukrani. Mungu, pokea shukrani ya huyo mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ni kweli e Bwana, sisi hatuwezi kukusifu kweli, hatuwezi kukusifu kwa namna yote, Lakini katika sifa za mioyo yetu, sifa za namna hii, e Bwana zipokee. Na sio tu kuzipokea, Bwana zikubali. Zikubali e Bwana. Kila mmoja pale alipo anapotamka neno la shukrani kwa jinsi ambavyo umempigania, Mungu kutana naye na ushughulika na maisha yake e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakukaribisha sasa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tufundishe na ukatuhudumie sawa sawa na upendavyo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu ambaye unanisikiliza kwa wakati mwingine tena, nikualike tunapoendelea na semina hii, na neno ambalo linatuongoza katika semina hii ni neno lile lile ambalo tumetembea nalo mwanzoni wa somo na siku zote tumekuwa tukilisoma kutoka kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Mwanzo 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe 7 wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe 7 wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke 7 membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Farao aote ndoto mbili? Na kimsingi ndoto hizi mbili zote zina maana moja. Huko mbeleni katika somo hili tutaona zina maana gani, na tutaona kwa nini Farao alioteshwa ndoto za namna hii. Lakini ulikuwa ni ujumbe wa Mungu maalum kabisa katika maisha ya Farao, hasa taifa ambalo Farao alikuwa analiongoza. Mungu alikuwa anampa ujumbe katika ndoto, ili ujumbe huo umsaidie katika vipindi ambavyo Farao atawaongoza watu wa Mungu ama watu wake. Kwa hiyo Mungu aliachilia ndoto hii kwa sababu maalum kabisa katika taifa hili, na alimsemesha Farao ambaye ndiye aliyekuwa na mamlaka juu ya kile ambacho Mungu alikuwa anasema kwa njia ya ndoto. Juzi nilisema katika semina hii ya kwamba ndoto yoyote unayoiota inaweza ikawa ni mlango wa Mungu ama inaweza ikawa ni mlango wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna aina ya ndoto za Mungu, uwe na uhakika kuna mahali na kuna majira na kuna nyakati Mungu huwa anasema na mtu ndotoni habari zake. Mungu huwa anazungumza mambo ndotoni. Mungu huwa anatoa ishara ndotoni. Mungu huwa anasema na watu ndotoni. Anaweza akazungumza na wewe ndotoni juu ya jambo fulani. Lakini pia kama ambavyo Mungu anaweza kuzungumza na wewe ndotoni, ama anaweza akaitumia ndoto kama mlango wa kukufikia wewe, kukupasha habari ama kukubariki au kukuonyesha jambo jema au kukuonyesha jambo la mafanikio. Pia shetani hutumia ndoto kwa ajili ya kupandikiza uharibifu katika maisha yako. Kuna watu wanapooteshwa ndoto fulani, wakati wanaota zile ndoto huwa kuna vitu vinaingia moja kwa moja katika maisha yao. Na kwa bahati mbaya wengine wanapostuka usingizini wanaungana na maneno ambayo Farao anayasema, kumbe ni ndoto tu. Hawashughulikii hizo ndoto, hawafanyi maombi ya kushughulikia hizo ndoto, na badala yake wanapuuzia, wanasema kumbe ni ndoto tu. Napozungumza haya, kumbuka ni lini, ni siku gani ambayo uliota ndoto, ulioteshwa ndoto, na inawezekana ndoto hiyo ilikuwa mbaya, lakini jiulize, baada ya kuota, baada ya kumaliza kuota, ulichukua uamuzi wa namna gani? Tena kuna wengine utakuta wanaota ndoto ngumu, ndoto ambazo zina mazingira magumu, ndoto ambazo zinatisha, ndoto ambazo zinaogopesha, ndoto ambazo zina mabaya mengi, lakini wanapoamka usingizini wanasema kumbe ni ndoto tu, hawazishughulikii. Unapaswa uishughulikie kila ndoto unayoiota. Kila ndoto unayoiota unapaswa uishughulikie. Ile yenye lengo zuri unapaswa uiombee kwa Mungu iweze kutimizwa. Ile ambayo ina nia mbaya ukatae na kuharibu mipango hiyo mibaya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nilitamani niweze kuzungumza hayo kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye kufasiri ndoto siku hii ya leo, lakini nitamani kukuonyesha ya kwamba Mungu hutumia mara nyingi ndoto kwa ajili ya kuzungumza na watu na kuwaonyesha vitu mbalimbali, lakini pia shetani hutumia ndoto kwa ajili ya kupandikiza uharibifu katika maisha ya mtu. Jana tuliendelea na fasili zile za siku ya jana ambazo tulifasili ndoto mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakiziota, na sitatamani sana nirudie kile ambacho jana nimekisema kwa sababu natamani leo niendelee mbele, lakini pia tuweze kufanya maombi. Jana nilisema leo ni siku ya kufanya maombi, kwa tuweze kufanya maombi, lakini kwa siku ya kesho kwa neema ya Mungu nitaendelea pia na somo hili na nitaendelea kuonyesha mambo mbalimbali. Tunapomaliza kwa habari ya fasili za ndoto, pia nitakuonyesha kwamba kuna viashiria pia vya ndoto unazoota ambazo zina matokeo ya kweli katika maisha yako. Nitakuonyesha viashiria hivyo ili unapoviona basi vikuthibitishie na vikusaidie uweze kufanya maombi ya kutosha juu ya ndoto hizo ambazo umeziota. Kwa siku ya jana nilifasili ndoto ya mtu kuota yupo uchi, nikasema hiyo ina maana ya aibu. Kuna aibu iliyopangwa katika maisha yako, iko mbele yako. Lakini mtu kupoteza fedha, nikasema kuna anguko la kiuchumi ambalo lipo mbele yako. Kama umeota umepoteza fedha, maana yake kuna anguko la kiuchumi. Lakini pia nikazungumza kwa habari ya mtu kuota mbwa, nikasema uwakilisha roho ya uzinzi na uasherati. Kwa nikazungumza vitu mbalimbali na fasili kwa ajili ya ndoto hizo ambazo watu wamekuwa wakiziota, na sitatamani niendelee kwa kuyarudia yale ambayo nimeyasema jana. Kama jana hukupata nafasi ya kusikiliza zile fasili ambazo jana tumefasili, unaweza ukazifuatilia fasili hizo kwa somo ambalo jana nimelifundisha. Unaweza ukalipata somo hilo katika YouTube channel yetu na ukaendelea kujifunza vizuri somo hili pamoja na fasili ambazo jana nimezisema. Leo nataka nianze na fasili moja ambayo watu mara nyingi kufasiri ndoto moja ambayo watu mara nyingi wamekuwa wakiota. Kuota uko shuleni unasoma, kuota uko shuleni unasoma. Sasa ndoto hii, kwanza nianze na maelezo kwamba ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Danieli utaona mfalme alitoa amri ili waletwe vijana wenye sifa fulani, alafu inaonekana kisha wapelekwe shuleni. Na walienda shuleni na kukaa kwa muda wa miaka 3, na lengo kuu ilikuwa ni kuandaa kwa ajili ya hatua ijayo katika maisha yao. Kwa hiyo nataka niseme kitu gani hapa? Nataka niseme vitu vichache juu ya ndoto hii, kwa sababu ndoto hii ina mambo mengi. Naomba niseme kwa makundi mawili na ikiwezekana makundi matatu. Kundi la kwanza, unaweza ukaota ndoto uko shuleni, lakini haikuonyeshi ya kwamba upo katika level gani, haikuonyeshi upo katika mazingira gani, lakini unajiona tu uko eneo ambalo ni la shule na unasoma, lakini nikikuuliza katika ndoto hiyo umeona unasoma primary ama secondary, hauoni kwamba huko katika level gani. Ama unaota labda uko mahali fulani unasoma, lakini haujui uko katika level gani katika ndoto hiyo ambayo unayoota. Maana ya ndoto hii ni kwamba unaandaliwa juu ya hatua inayofuata katika maisha yako. Na mtu wa aina hii huwa anapitia magumu sana, huwa anapitia changamoto sana, huwa anapitia vikwazo sana, huwa anaweza akapita katika dhoruba kali sana. Lakini kumbe huyu mtu anaandaliwa, kuna mahali anaenda, anaandaliwa, kuna hatua ambayo inakuja katika maisha yake. Kwa hiyo inamtengeneza, inamwandaa juu ya maisha yake ya kesho. Ni mfano wa Yusufu ambaye unaona anauzwa na ndugu zake, anaenda katika nyumba ya Potifa, anapitia mengi, anaingizwa gerezani, amepitia mambo mengi sana, mambo mengi. Lakini yale mambo yalikuwa yanamuandaa kwa hatua inayofuata katika maisha yake. Ukiangalia vizuri, kama Yusufu asingeuzwa na kama Yusufu asingesingiziwa kesi ya ubakaji na kama Yusufu asingefungwa gerezani, inawezekana uwaziri mkuu asingeupata katika maisha yake. Lakini yale aliyokuwa anayapitia yalikuwa yanamuandaa dhidi ya kesho yake, yalikuwa yanamuandaa dhidi ya hatima ya maisha yake, yalikuwa yanamuandaa dhidi ya ndoto kubwa ambayo alikuwa anaitegemea iweze kutimia katika maisha yake. Kwa kundi la kwanza, mtu anaweza kawa anaota yuko shuleni lakini hajui yuko level ya namna gani. Ukiota ndoto ya namna hii, ujue kuna hatua inayokuja katika maisha yako na ni njema, na hapo unaandaliwa juu ya hatua inayofuata. Kundi la pili katika ndoto ya namna hii, kuota huko shuleni, na inawezekana wewe tayari labda ulisoma mpaka sekondari na ukamaliza ukaenda mpaka chuoni, lakini ukajiona katika ndoto ya kwamba umeota unasoma labda primary ama secondary, wakati tayari wewe ulikuwa umeshafika chuoni. Ndoto hii ina maana mbaya katika maisha yako. Ina maana mbaya katika maisha yako. Jambo la kwanza, kuna hatua ambazo unatakiwa uzipige, lakini adui hatamani uweze kuzifikia hizo hatua. Kwa katika ulimwengu wa roho amekurudisha nyuma na hauko mbele. Katika ulimwengu wa roho adui amekurudisha kwenye nafasi ya chini, lakini kumbe wewe ulitazamiwa kuwa katika nafasi ya juu. Ni mfano wa gari ama mfano wa vyombo hivi vya usafiri. Inawezekana kuna wakati chombo cha moto kinatakiwa kiwe na gia namba 5. Kinategemewa kuwa na gia namba 5, yani kitembee katika spidi hiyo. Lakini unashangaa kwamba gari inarudi kwenye gia namba 1. Kila ukikazana kufika kwenye gia namba 5 inarudi kwenye gia namba 1, na una safari ndefu. Uwe na uhakika huwezi kufika katika hiyo safari. Kuna watu wengi sana wamesoma mpaka vioni, wamemaliza, lakini wao katika ulimwengu wa mwili wanajiona wana level fulani za elimu, lakini kumbe adui kwenye ulimwengu wa roho amewarudisha chini. Ndio maana kila siku wako mahali hapo hapo. Kuna watu wamesoma na kusoma, lakini wanatafuta kazi kila siku, wanaingia mahali wanaomba, wanaomba. Na wengine ukiangalia vile walivyosomea si kazi ambazo zinaweza zikawa zina hali ya usumbufu. Tunajua kuna wengine wanasomea vitu ambavyo inawezekana kupata kazi ni changamoto, lakini kuna wengine vitu ambavyo wamesomea unashangaa huyu mtu mbona hajapata kazi na ana level nzuri kabisa ya elimu. Kumbe mtu huyu kwenye ulimwengu wa roho amerudishwa katika hali ya chini, lakini yeye katika ulimwengu wa mwili anajiona na elimu, anajiona yupo katika nafasi nzuri, asijue kumbe kuna ndoto ambayo iliwahi kuja katika maisha yake, akaoteshwa yuko shuleni na yeye hakujua, akaoteshwa yuko primary wakati alishapita hapo, akaoteshwa yuko secondary wakati alishapita hapo, na akiamka anasema leo nimeota niko na marafiki zangu ambao tumesoma wote shule ya msingi na nimeota tuko shuleni tunasoma shule ya msingi. Akaishia hapo, asijue kwamba ndoto hiyo ina maana mbaya katika maisha yake. Kundi la tatu katika ndoto ya shule ni kuota unasoma level ya juu ambayo wewe haujafika. Ndoto hii ni ndoto njema, na kama umewahi kuota ndoto ya namna hii, mshukuru Mungu, maana ni ndoto ya baraka, ni ndoto njema. Ndoto ya namna hii ina maana ifuatayo, ya kwamba kuna hatua njema na kubwa inayokuja kutokea katika maisha yako. Kuna hatua ya baraka ambayo inakuja kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ukiota uko level ya juu, yani mfano wewe labda elimu yako ni umeishia darasa la 7, lakini ukaota ya kwamba unasoma chuoni, hii ni ndoto ya baraka sana. Au ukaota ya kwamba umepata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi, ni ndoto ya baraka sana, kwa sababu unapiga hatua, kuna viwango unasogea, kuna mahali unaenda. Ndoto ya namna hii inamaanisha kuna jambo jema, jambo la baraka ambalo liko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ya pili kwa siku ya leo ambayo natamani kuifasiri ni mtu kuota anarudishwa nyumbani au anarudi nyumbani au kurudi kijijini. Yaani mtu anaoteshwa ya kwamba anarudi kijijini wakati huo yeye yuko mjini. Mara nyingi sana watu wanaota ndoto ya namna hii kwamba wanarudi vijijini kwao. Mfano mtu anaota yupo kijijini, kijiji ambacho baba au mama yake amezaliwa au ametokea huko. Unapoota ndoto ya namna hii, ina maana Mbili. Maana ya kwanza ya ndoto hii, inawezekana kuna vita fulani au kuna changamoto fulani ambayo wewe unaipitia katika maisha yako. Ndoto hii inakupa fasiri ya kwamba chimbuko la tatizo unalolipitia, kuna connection kati ya tatizo ulilokuwa nalo wewe na ukoo na familia ya kule ambapo unapotokea. Mfano, kama mimi niko mjini na nikaota ndotoni ya kwamba nipo kijiji ambacho amezaliwa baba yangu, nipo huko, na wakati huo mimi niko mjini lakini ndotoni niko kijijini, ndoto hii itakuwa inanipa fasiri ya kwamba vita ninayoipitia, changamoto ninayozipitia ama vikwazo ninavyopitia, chanzo chake, asili yake, chimbuko lake ni kwenye kizazi cha baba yangu alichotokea. Kwa watu wengi wamekuwa wakiota ndoto za namna hii, lakini wasijue maana yake ni nini. Na mwingine anafurahi ya kwamba nimeota nipo kijijini kule bwana, kijiji cha baba yangu ama kijiji cha mama yangu alipotokea, na nimewaona ndugu zangu, yani nimefurahi sana, nimeenjoy, sikuwahi kufika siku nyingi, lakini leo nimeota ndotoni niko na ndugu zangu. Asijue ya kwamba anapewa fasili na maana ya kwamba chanzo cha tatizo lake lipo kijijini alipotokea mzazi husika ambaye amemuota. Na utaona kwamba umekuwa ni mtu wa kuota ndoto hiyo mara kwa mara. Kama wewe ulishawahi kuota ndoto hiyo, hiyo ndoto huwa inajirudia mara kwa mara huko kijijini. Inajirudia kwa nini? Kwa sababu kuna connection fulani ambayo hapo ipo kati yako wewe na kile kijiji, kati yako wewe na ule uzao ambao umetokea. Hiyo ni maana ya kwanza. Inaweza ikakuonyesha ya kwamba kuna maagano ambayo umeingizwa na wewe huyafahamu, lakini umeingizwa. Maana katika maagano mtu anaweza akaingizwa kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini fasili ya pili ya ndoto hii, ukiota upo kijijini wakati wewe upo mjini, maana yake inakudhihirishia pia kuna anguko la hatua zako. Kama ulikuwa katika hatua ya juu, inakuashiria ya kwamba unaweza ukaanguka na ukashuka chini. Kama ulikuwa vizuri kiuchumi, unaweza ukaanguka. Kama ulikuwa vizuri katika hali yoyote ile, unaweza ukaanguka. Si ndoto nzuri, ni ndoto mbaya, ni ndoto ambayo ina matokeo mabaya, na unapaswa uweze kuishughulikia ndoto ya namna hiyo. Ndoto ya tatu ambayo natamani kuifasiri siku ya leo ni kuota unakunywa pombe ndotoni mara kwa mara. Kuota unakunywa pombe ndotoni mara kwa mara. Ndoto hii inakiashiria ya kwamba kuna roho ya anasa ambayo imeingia ndani yako. Kuna roho ya anasa ambayo imeingia ndani yako. Kwa hiyo mtu ambaye amekuwa anaota ndoto ya namna hii na kama hajawahi kuishughulikia, atajikuta ni mtu ambaye anaipenda dunia kwa 100% kuliko kitu kingine chochote. Ni mtu ambaye yuko tayari kupoteza chochote kwa ajili ya anasa, lakini hayuko tayari kuiacha anasa katika maisha yake. Ukiota unakunywa pombe ndotoni, jua kuna roho ya anasa ambayo inakufuatilia. Na kama uliwahi kuota ndoto namna hii, lazima uweze kuishughulikia. Lakini ndoto nyingine ambayo natamani niweze kuzungumza na wewe na uweze kujua maana yake ni kuota unafanya mitihani, kuota unafanya mitihani huko shule, unafanya mitihani, na kama nilivyokuambia haikuonyeshi uko level gani, lakini unajiona tu unafanya mitihani, maana yake kuna majaribu, kuna majaribu, kuna magumu, kuna changamoto, kuna shida, kuna vikwazo ambavyo viko mbele yako. Kwa hiyo inakupa fasiri ya kwamba kipindi ambacho uko nacho kwa wakati huo ni kipindi kigumu. Sasa ndoto ya namna hii inaweza ikaja ukiwa katika kipindi kigumu, ama inakuonyesha mbele yako kuna kipindi kigumu ambacho kinakuja kutokea. Kwa ni lazima uweze kufahamu maana yake nini. Lakini kuota unafunga ndoa ndotoni na mtu usiyemfahamu, au unavalishwa pete ndotoni na mtu usiyemfahamu, maana yake wewe unaingizwa kwenye agano la mapepo, unaingizwa kwenye agano la nguvu za giza, umeingizwa kwenye agano la kichawi, umeingizwa kwenye agano la uharibifu. Hizo ni baadhi ya fasili ambazo kwa siku ya leo nilitamani uweze kuzifahamu. Napozungumza haya sikutishi, lakini nakupa picha na taswira ya kufanya maombi zaidi katika maisha yako. Na nikwambie tu kitu kimoja ya kwamba kama umeota ndoto ya namna mbaya, unapostuka kitu cha kwanza cha kufanya, ikemee hiyo ndoto na matokeo yake yote yakatae katika jina la Yesu. Kama umeota ndoto nzuri, yani umejua maana yake ya kwamba ndoto hii ni nzuri, mshukuru Mungu na muombe Mungu ya kwamba aitimize, akutimizie ndoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa muda huu naomba tuingie kwenye maombi pale ulipo, ili tuweze kufanya maombi kwa siku ya leo kwa yale ambayo nimeyazungumza. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katikati ya hawa ambao walionisikiliza, kuna wengine Bwana wana shida katika ndoto ambazo wameziota. Wengine Bwana wameingiziwa uharibifu katika maisha yao kwa sababu ya ndoto walizoziota. Kuna ndoto ambazo shetani alizitumia katika maisha yao na zikapandikiza uharibifu, zikapandikiza magumu, zikapandikiza changamoto, zikapandikiza vifungo, zikapandikiza laana, zikapandikiza mikosi, zikapandikiza kila aina ya uharibifu, e Bwana. Lakini Mungu, siku ya leo tumelisikia neno lako na tumesikia habari zako ya kwamba e Bwana, kila ndoto ina matokeo na kila ndoto ina maana. E Bwana, e Bwana Mungu uliye hai, e Bwana, e Bwana Mungu uliye hai, katikati yetu e Bwana kuna watu wana shida, nami Mungu ninakusihi kutana na huyo ambaye ana shida kwa habari ya ndoto aliyoiota, kwa habari ya ndoto aliyoiota. Inawezekana kuna wengine e Bwana wameota ndoto, wapo vijijini kwao, lakini wasijue ya kwamba kumbe e Bwana ndoto hizo zina matokeo mabaya. Katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wamerudishwa nyuma katika ulimwengu wa roho na nguvu za giza na falme za giza na wachawi na waganga wa kienyeji na mapepo na majini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimesimama sasa kwenye ulimwengu wa roho, nimesimama sasa kwenye ulimwengu wa roho, nami najikonekti na ulimwengu wa roho wa kila mmoja anayenisikiliza, na kama amerudishwa nyuma, kama amerudishwa nyuma kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo ninaamuru sasa, muachieni, achieni nafsi yake, achieni hatima yake Katika jina la Yesu Kristo. Mrudisheni kwenye nafasi yake, mrudisheni kwenye nafasi yake. Ndiyo, arudi kwenye nafasi yake sasa hivi. Ni usiku, arudi kwenye nafasi yake. Ninazungumza, arudi kwenye nafasi yake, arudi kwenye. Ninyi wakuu wa giza, ninyi wachawi na mapepo na majini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mtu mliyemshikilia, ninawaashia moto, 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 moto lao katika jina la Yesu Kristo, moto lao kwa damu ya Yesu Kristo, moto lao kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni hatima yake, achieni ndoto zake, achieni maono yake, achieni kesho yake katika jina la Yesu Kristo. Ndio, achieni sasa hivi, achieni sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo. Achieni, ninawapisha, ninawapisha, achia, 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 achia kile mlichokifunga mkafungue sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nami nayo mamlaka, nayo mamlaka, nayo mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Maana roho ya Bwana i juu yangu, naye amenituma kuwafungua wale waliofungwa, na nimesimama majira haya kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo kuwafungua wale waliofungwa kwa damu ya Yesu Kristo, kuwafungua wale waliofungwa. Ndio ninaamuru sasa hivi wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, wakafunguliwe sasa hivi, ndio wakafunguliwe popote walipofungwa. Ndio malaika anafanya, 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 malaika anafanya msako kwa wale waliofungwa. Ndio, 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 anawafungua. Ninamwona malaika akiwasaidia watu, malaika akiwasaidia watu, anawafungua, anawafungua, anawafungua katika jina, na anafanya kazi hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Anafanya kazi hiyo malaika kwa jina la Yesu Kristo. Na hata kule mbinguni yule mzee ambaye alikuwa analia kwa sababu kwenye kile kitabu hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kufungua, lakini ninapenda ya kwamba mtu mmoja akamwambia ya kwamba usilie. Malaika akamwambia usilie, kwa maana yuko Yesu Mnazareti aliyeshinda kifo, aliyeshinda mauti. Yeye ana uwezo wa kufungua mihuri iliyofungwa by force, by power. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila mtu aliyefungwa akafunguliwe. Sai ni usiku wa kufunguliwa, ni usiku wa kutoka, ni usiku wa kufunguliwa kwa waliofungwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo, kuna connection kati ya mtu mmoja anayenisikiliza na miungu ya kijijini kwao, na kuna mahali anatamani kufika lakini anashindwa kufika kwa sababu wamemkamata na wamemzuia. Ninaamuru sai katika jina la Yesu Kristo, ninakata hiyo connection, ninakata hayo mawasiliano, ninakata huo muunganiko kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo, ninakata, ninakata na ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, mkomboe mtu huyo sasa. Ndiyo, mtoe, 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 mtoe kwenye huo uharibifu, mtoe na aendelee mbele sasa, aendelee mbele. Amekuwa ni mtu wa kupigana sana, amekuwa ni mtu wa kutafuta sana, amekuwa ni mtu ambaye e Bwana kila siku na kila saa na kila dakika e Bwana haelewi nini anafanya na nini anataka. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, enyi roho ya miungu mliomshikilia huyo mtu, kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo, achieni maisha yake sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ninawaapisha, achieni maisha yake, achieni maisha yake, achieni hiyo nafsi, achieni hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo. Damu ipite kila kona, damu ipite kila mahali, damu ipite iachilie uzima, damu ipite ikukomboe, damu ipite ikutakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu uliye hai, ninakutukuza sana kwa ajili ya huyo mtu ambaye amenisikiliza. Endelea kumbariki na kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Shughulika na maisha yake, neema yako ikamfunike tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa wangu, nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nimshukuru Mungu sana ambaye ameendelea Kuwa pamoja nawe katika semina hii, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekufungua katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe kama una uhitaji wowote juu ya somo hili la ndoto. Inawezekana umeota ndoto na haujui fasiri yake na hapa sijaitaja. Unaweza ukanitafuta kwa namba zifuatazo: 0655 91 90 17, 0655 91 90 17. Unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo na tukaweza kuzungumza ili tuweze kumwomba Mungu pamoja na aweze kukusaidia. Lakini unaweza ukasubscribe YouTube channel yangu ambayo inapatikana kwa jina la Fellowship TV. Lakini pia unaweza ukanifollow katika Facebook kwa jina la Eve Godfrey Nyange, pamoja na Instagram pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwa ajili ya kuendelea kufuatilia mwendelezo wa somo hili siku ya kesho, na Mungu akubariki sana. Niliyekuletea somo hili ni mimi mwalimu na mwinjilisti Godfrey Nyange kutoka KKKT usharika wa Mji Mpya Morogoro. Na sasa pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.